Waheshimiwa wabunge, tumepata maswali marefu na majibu marefu pia. Kwa hiyo tutaendelea na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa anauliza ni lini serikali itatekeleza ahadi ya Rais aliyoitoa wakati wa kampeni kwa wananchi wa jimbo la Kahama mjini ya kujenga kwa kiwango cha lami kilomita 10 za barabara za mitaa ya mji wa Kahama. Naibu Waziri TAMISEMI Selemani Jafo anajibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hatua ya kwanza ya utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuzitambua barabara zitakazojengwa kwa kiwango cha lami katika halmashauri ya mji wa Kahama ambayo imekamilika. Ujenzi huo utahusisha barabara ya Mama Farida yenye urefu wa kilomita 1.305, barabara ya Fathom kwenda Majengo yenye urefu wa kilomita 5.214, barabara ya Malunga Mission mpaka Mwamvwa yenye urefu wa kilomita 1.852, barabara ya Nyihongo na Manga yenye urefu wa kilomita 0.6, barabara ya Florida stendi ndogo yenye urefu wa kilomita 0.829 na barabara ya Rorya ya zamani stendi ndogo yenye urefu wa kilomita 0.2. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa barabara hizo utafanyika kwa awamu ambapo katika mwaka wa fedha 2017-2018 zimetengwa shilingi milioni 600,604,733 kwa ajili ya kujenga barabara yenye urefu wa kilomita 1 kwa kiwango cha lami. Vile vile kupitia mfuko wa fedha wa barabara, mfuko wa barabara zimetengwa shilingi milioni 320 kwa ajili ya ukarabati wa barabara ya lami yenye urefu wa kilomita wa mita 800 katika mji wa Kahama.
Mheshimiwa Salome Makamba, swali la nyongeza.
Nakushukuru Naibu Spika. Ningependa kuuliza maswali mawili ya nyongeza kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Waziri, umetuaminisha kwamba mmetupatia milioni 600 kwa ajili ya kujenga barabara na pia mmetupa milioni 320 kwa ajili ya ukarabati barabara hizi. Lakini Mheshimiwa Waziri, barabara ya Phantom Majengo ni barabara ya muhimu kweli, na barabara hii inachangia pato la halmashauri kwa 25%. Barabara hii ina urefu wa mita 5 na tunasema tunataka tufanye serikali ya viwanda. Kule kuna viwanda vidogo vidogo vya mazao vya mpunga na mahindi. Mheshimiwa Waziri, hauoni kama kuna umuhimu wa kuingiza barabara hii katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha ili tuweze kutekeleza mpango huu wa Tanzania ya viwanda kwa kuweza kuendelea kuzalisha na magari yaweze kupita? Swali la pili, katika jimbo la Ushetu, Mheshimiwa Waziri, mmetenga milioni 181 tu kwa ajili ya barabara na tena ni kwa ajili ya ukarabati wa barabara, lakini nikufahamishe kwamba kule hakuna barabara hata moja ya lami. Barabara zote ni za vumbi na pesa mliotenga ni kidogo, na ile ni halmashauri mpya. Unawaambia nini Watanzania wa Ushetu? Watawezaje kupata barabara nzuri za lami ili hali mmewatangia pesa kidogo namna hii? Nini mpango wa serikali kwa halmashauri mpya? Asante.
Mheshimiwa Salome, kwenye swali lako la nyongeza ya kwanza tu, kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sawa sawa, ni mita 5 au ulimaanisha kilomita ama ulimaanisha kitu gani? Hebu weka vizuri ili watu wa kumbukumbu waweke sawa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nilimaanisha kilomita 5.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Salome kama lifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema katika swali la jibu langu la msingi ni kwamba mji wa Kahama kimkakati tunafahamu, na ndio maana hata nyinyi katika mji ule wa Kahama mlikuwa mnapeleka hata maombi kwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi kwamba mji ule sasa uwe manispaa hivi sasa kwa kadiri unavyokuwa. Na ndio maana pale ukiangalia barabara ile ya Phantom Majengo ina kilomita 5.2. Ni barabara kimkakati ina jukumu kubwa sana.
Na ndio maana tumesema mwaka huu tumeanza kutenga fedha hizo, lakini hata hivyo unafahamu mji wa Kahama sio barabara hii ndio tunaanza kujenga. Kuna miundombinu ya barabara za lami pale zikiwa inaendelea, na mimi nilifika pale miezi michache iliyopita kuja kukagua pale. Kwa hiyo jukumu letu kubwa tunajua kwamba eneo hili ni eneo la mkakati. Kama serikali tutafanya kila liwezekanalo, lakini sio mji peke yake. Serikali tumejipanga, kuna ahadi za Mheshimiwa Rais katika maeneo mbalimbali. Na hivi sasa ukiangalia katika halmashauri mbalimbali, juzi Mheshimiwa Rais alikuwa kwa ndugu yangu pale Mheshimiwa Mbowe, alikuwa akiangalia miundombinu ya barabara, lakini nchi nzima, hata kwa mzee Rubereje kule Mpwapwa kuna ahadi ya Mheshimiwa Rais. Lakini serikali nini tunachotaka tufanye, kwamba lengo kubwa ndani ya miaka 5 tufanye mabadiliko makubwa sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa katika ujenzi wa barabara za lami. Kwa hiyo naomba niwaondoe hofu wa wabunge, sio kwa mji wa Kahama peke yake, isipokuwa katika miji mbalimbali katika halmashauri zetu hizi tutahakikisha ujenzi wa barabara za lami, hasa kutumia fedha za World Bank ambayo serikali imechukua commitment ya kutosha kubadilisha miji hii yake yote iweze kubadilika. Na nyinyi ni mashahidi, mnafahamu sasa hivi halmashauri za miji nyingi sasa hivi na manispaa zimebadilika katika swala zima la ujenzi wa barabara za lami. TAMISEMI imeamua kufanya hilo. Lakini swala zima eneo la Ushetu kama ulivyosema ni kwamba lengo kubwa tunafahamu Ushetu ni halmashauri mpya, na ndio maana ndugu yangu hapa kuandikwa kila siku anapambana na jimbo lake la Ushetu kama anavyopambana mheshimiwa mbunge hapa. Naomba niwaambie kwamba kutumia mfuko wa barabara, Mheshimiwa Salome ni kuahidi tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo, tutahakikisha maeneo ya Ushetu na maeneo mengine tutaweka nguvu za kutosha, na hasa hizi halmashauri mpya tutaweza kuzifungua ili mradi wananchi kule waweze kupata huduma, wajisikie uhuru kama wananchi wenzao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Peter Lijualikali.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri, mji wa Ifakara ni halmashauri mpya na kutokana na upya wake bado ni changa. Barabara zetu bado zipo katika level ya tope, na kutokana na mvua zetu hizi ambazo kule zinanyesha, barabara zinaharibika sana. Sisi kama halmashauri tunajaribu kuziwekea vifusi, lakini kwa sababu ni halmashauri mpya hatuna fedha za kutosha kuweza kujenga lami. Je, serikali ina mpango gani ya kuisaidia halmashauri ya mji wa Ifakara, halmashauri ambayo ni mpya, ili iweze kuboresha barabara zake ziweze kuwa katika kiwango cha lami? Nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Kilombero kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli nikifahamu Kilombero na maeneo mengine, lakini kubwa zaidi naomba niwape pole wabunge wote, kwa sababu nikijua wazi kwamba kipindi hichi mvua zinanyesha, barabara nyingi sana katika maeneo yetu zimeharibika vya kutosha. Na hili ndio maana katika bajeti yetu ya mwaka huu tukifanya rejea katika bajeti tulivyokuwa tukipitisha kwamba tumetenga karibuni milioni 247 mwaka huu wa fedha 2017 2018. Lengo kubwa ni kuhakikisha tunafikia maeneo mbalimbali, lakini hapa sitaki kutoa commitment ya uongo kusema kesho Kilombero pale Ifakara tutakuja kujenga barabara za lami, itakuwa ni uongo. Kikubwa zaidi tutaangalia jinsi gani tutafanya kwa bajeti iliyokuwepo sasa, kwa sababu tunakwenda awamu kwa awamu. Tulikuwa na miji mikuu yetu tulikuwa tumeenda na manispaa, tunaenda katika halmashauri za miji, lakini na halmashauri zetu jinsi gani tutafanya, kwa sababu kila barabara zingine zinawekewa kifusi, nini kifanyike? Lengo kubwa ni kwamba barabara iweze kupitika. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge ni kwamba commitment ya serikali ni kuhakikisha wananchi wake wanaweza kufikiwa na waweza kusafirisha mazao yao na hata kusafiri sehemu zingine. Hii ni commitment ya serikali. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie kwamba tutajitahidi kufanya kila iwezekanavyo. Bajeti iliyotengwa katika eneo hilo tutaisimamia vizuri, kwa sababu changamoto kubwa ni usimamizi wa bajeti katika maeneo yetu wakati mwingine.